Baada ya Yanga kuwapiga Joakimu, baada ya kuwapiga APR, baada ya kuwapiga wale wa Angola, hii ikatoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16 Afrika hiyo mwaka 2016 na CAF America, na nyinyi mtatumia zile link za CAF link 2016. Umeelewa sijui? 17 Yanga akwenda mashindano promoka. Ikaenda mpaka nafasi ya 24. Unaelewa sijui? 2018 17 18 Yanga Israel ligi nafasi ya 16. Leo tunazungumza ligi nafasi ya 6. Kwa ubora wa ligi nafasi ya 6, 90% amebeba Yanga, mchango wa Yanga. Kwa Yanga inavyocheza, kwa maana na kila sababu kama nchi, kama timu zote za CECAFA kuombea Yanga ifanye vizuri. Leo Simba inaenda kabingwa kwa mgongo wa Yanga. Leo Azam inaenda inatolewa, imeenda mashindano ya shirikisho kwa mgongo wa Yanga. Singida inaenda kwa mgongo wa Yanga. Kwa tuna kila sababu katika msimu huu kuiombea Yanga. Hata Simba sinaanza hatua ya kwanza. Hizo mara kwanza mwaka 98 bingwa wa ligi kuu alikuwa ni Yanga. Unaelewa sijui? Mwaka 98 kama unakumbuka Yanga walicheza nusu finali kabingwa. Timu zilikuwepo tu 8. Sikiliza brother, 98 mimi na umri gani? Ile ni sasa 98 umri gani mjukuu wangu? Hiyo 98 nakwambia timu zilikuwepo, zibaki 8. Katika timu 42 zikabaki timu 8. Ni hatua gani brother? Timu zilikuwa 8.
Timu nane, timu zikiwa nane. Robo finali hiyo.
98 Yanga robo finali. 99 Maji Maji anakuwa bingwa muungano. Anaenda mashindano akabingwa. Baada ya Yanga kufanya vizuri, Maji Maji hawaendi tena hatua ya kwanza, anaanza hatua ya pili. Unanielewa sijui? Hata mwaka huu baada ya Yanga kucheza finali ya CAF Confederation, Simba tunabeba anza hatua ya kwanza, hatua ya pili. Kwa ukimwona Maji Maji, ukimwona Simba au Madunduka, jinsi kama walivyotushangilia leo, kwa maana yake wana kila sababu, kwa sababu wana hakika Yanga inavyofanya vizuri tunabeba timu 4. Sasa msimu huu tunaenda kabingwa. Kabingwa msimu huu ni halali yetu. Leo umemwona, leo umeona Pacome, umemwona Max Nzengeli. Hakuna katika nchi hii mchezaji mwenye discipline kama Mbappe, Max Nzengeli. Kaonesha uthibitisho wake, kaonesha kwa vitendo. Yaani anachomekea, afu anachomekea na uwanja. Watu wapigwa pira kubwa mno mzee baba. Yaani wale asasi wangekutana na Azam ya jana, Azam angepigwa 5 kwa sababu tulisema nyinyi waandishi mnafanya kosa kubwa sana brother, mimi nakwambia kweli. Nyinyi mnapaisha timu ambayo haina uwezo huo. Yaani Azam hana uwezo huo au Madunduka hawana uwezo huo brother. Simba ameenda Simba mashindano ya CAF ameenda mara ngapi ya shirikisho? Karibia mara 7, 2007, 2011, 13, 15, 19, 21 ameenda karibia mara 6. Lakini robo finali ameenda mara hii. Azam ameenda karibia mara 6. Robo finali je? Yanga ameenda mara 8. Ameenda amecheza shiriki, amecheza robo finali 2, finali 1. Unaona ukubwa wa Yanga na timu zingine? Ndio maana tukasema Yanga ni tunu ya taifa katika nchi hii.
Bwana mwalimu, walimuiba airport. Pengine labda ungemweka hivi sasa tunapomzungumza nafasi angepata.
Kwanza tuzungumze ukweli, yani ukimwangalia Fabrice Ngoma kwa Yanga, yeye mwambie, yani kwa mtu Derrick, wewe ni mtu wa mpira, wewe ni mtu wa mpira, Shingo ni mtu wa mpira, Mavala mtu wa mpira. Yani kwa Ngoma na Aucho, nani the best? Tuseme ukweli wa Mungu. Tuseme ukweli. Yani tusidanganyane. Yani mchezaji kwanza ana vyuma kwanza kuna unyayo mpaka kwenye nywele. Mchezaji hana kasi. Simba yenyewe brother, nakwambia ukweli. Katika Simba wenyewe msimu huu mchezaji ambaye amepata nafasi amecheza frequent ni mmoja tu, Chamalo. Ni uongo kweli? Ngoma na Simba, yani Simba pamoja na wachezaji 19, lakini anaanza ni huyu. Kwa Simba ambayo msimu uliopita imeshindwa kwa mabingwa, katika msimu huu ambao amesajili ambaye anaanza ni huyu mmoja. Atakuja kuwa bingwa sasa. It means kwa maana yake ambao masajili, maana yake wanatakiwa waingie kwenye kikosi, wape nini? Wape matokeo bora, wawe mabingwa, wawe shika nafasi ya pili, waende hatua nafasi. Lakini wachezaji 19 ameingia kwenye kikosi mchezaji huyu. Sasa unasema Aucho, dokta wa mpira anafanya operation nchi hii, unafanisha na takataka ile. Ile ale yenyewe ni mbovu, ameshindwa kupata nafasi. Yaani ile Al Hilal Sudan ni mbovu, ameshindwa kupata nafasi. Uanze Yanga ya finali. Yaani rais wa CAF namwambia yule aanze kwa mbele ya Yanga. Hata kwa Jonas Mkude aingia hata robo.